Na unachukua sauti inatoka vizuri, maana nataka hiyo sauti, nataka hiyo nini? Maana ni ujumbe natumia watu wakapata kufunguliwa wengine. Nimeweza keti chini, eh? Sunday.
Nilikuja hapa Sunday, mume wangu alikuwa amenipiga simu, amelazwa hospitali.
Mwana keti chini, eh. Eh.
After kureleasiwa atoke, akaniambia anatakikana pesa, alikuwa atoke, wakampangia vitu zake.
Eh.
After kufika huku reception, wakamrudisha ndani.
Wakamwelekeza ndani. Aha.
Wakamwambia wanataka over 50,000 ndio atoke.
Eh.
Akaniambia sasa sina hata waisi na nyumbani unajua hakuna kila kitu, wewe ndio unaangalia. Nikamwambia kazi yangu ili sana na mimi nimehangaika, tutafanya aje? Nikamwambia lakini wacha tu nitafanya mbinu tuone kama Mungu atafanya nini, atafungua njia. Sikumwambia nakuja hapa. Sasa asubuhi tukaongea, nikamwambia acha niende church, ingawa hata nitoe 10 bob kwa madhabahu, Mungu afungue milango.
Mhm.
Nikakuja hapa. After kumaliza church, nikakuja tukaongea na wewe hapa, nikakwambia bwanangu amepiga simu, anataka maombi sababu hana pesa, Mungu afungue milango atoke hospitali. Akaniwekea mkono, akaniambia enda nyumbani. After 3 days kupigia simu.
Atatoka.
Nikiwa mahali nafanya kibarua saa 5 nikaona simu.
Mnasikiza vizuri?
Monday akanipigia
Nikamwambia enda na kabla siku 3 atakupigia si na ikaenda ikafanyika aje?
Simu. Hivyo.
Akiwa wapi?
Kwa kazi.
Eh?
Kazi.
Kwa kazi.
You know, usipotubu iwezi tendeka kwako. Nataka niwafunze hizi vitu, maana sasa nakwambia nyamaza usiongee. Usipokiri hivyo nakwambia haiwezi tendeka kwako.
Usipokiri hivyo nakwambia huwezi tendeka kwako.
Unawanga unafunga.
Wanga unafunga.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo jifunze, ukiambiwa amen unasema amen.
Kwa hivyo jifunze, ukiambiwa amen unasema amen.
Ukiambiwa rudia kitu fulani rudia, manake hiyo upokee ikazaliwe kwako.
Ukiambiwa rudia kitu fulani rudia ili ukapokea izaliwe kwako.
Usiponena manake
Usiponena sema
Sasa unafunga hiyo baraka yako.
Sasa unafunga hiyo baraka yako.
Ah?
nikiwa kazini, huyo mama nafanyia kitu kaniambia weka magoti chini ukaombe. Tulikuwa tukunywe chai. Mimi nikamwambia ngoja na mambo ya chai kwanza. Kainama chini ya kabati hivyo, nikaweka magoti, nikamwambia Mungu fungua milango. Nionekane sina kitu yoyote. Akaniambia wewe unafunga leo kuli? Nikamwambia niko sawa, tumbo yangu iko na shida. Acha tu nikae. Akaniambia sawa, akiwa ni mtoto wangu tunang'ang'ana na wewe, chochote unataka uniambie. Piga mahesabu, huyu matata nisaidia kweli. Tena nikarudi huko nikaomba. Ya sawa, tukaenda na kazi. Jioni nikikuja bwanangu akanipigia simu akaniambia mama Sheila, unataka tu nibaki? Mimi nimeona nikibaki hapa. Nikamwambia usijali. Nataka nikwambie hesabu siku 3 utanipigia tu simu. Tuesday ya kupiga simu. Wednesday saa 5 nikaomba. Huyo madha akaniambia unasupaa nini? Nikamwambia hapana, nimeona kama picha ingine hivi. Acha tu. Akaniambia hapana, fanya kazi. Nikamwambia sawa. Nikaona simu yangu ikiitana lakini siko nayo. Inaitana huku na mimi lakini nasikia tu mfuto.
Inaitana. Unasikia? Akaona simu inaita.
Akaona simu inaitana.
Inaitana.
Mfuto ikikuja.
Imeitana.
Nikasema acha tu nichukue, ilikuwa silent.
Kwa hivyo hata ukisikia amesema uamuzi pesa inakuja.
Nikachukua simu.
Si ameshaona jina yangu imeshaandika.
Hiyo jina imeandika.
Wa?
Waamuzi.
Waamuzi.
Aha.
After kuchukua simu nikapata ni ananipiga, nikasuka, nikasema ni pesa, nitatoa wapi pesa? Chukua mama Sheila, imagine mimi nimefunguliwa. Mimi naenda nyumbani.
Mefunguliwa. Naenda nyumbani.
Naenda nyumbani. Nikamwambia ambia Mungu asante, enda ufike nyumbani salama, tutaongea masaa ingine niko busy. Akaenda. Kidogo akapiga ni saa fika, nikamwambia shukuru Mungu, tutaonana.
Haleluya. Tutaonana. Sasa nimesema kuje Sunday.
Amen.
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 Kuna huyu jamaa ameitwa nani? Huyu anampea pesa. Eh? Hiyo jina ni gumu. Eh? Eh?
Oliver ndiye atapewa.
Eh? Ole?
Oliver atapewa na mwingine ako na jina ngumu.
Kuna jina ngumu, kuna mwenye atampea 5,000.
Kuna ndoto niliota wa mama kama watatu wanne jana usiku wakiwa wamefanya kikao, lakini sijaongea kwa mtu. Kuna mahali wakati nilikuwa na deposit pesa zangu, pesa mimi sikupewa over 70.
Alifunga.
Kupiga mahesabu ni over 70.
Over 70.
Wananipeleka hivi hivi hivi. Nikaona kama hizo pesa
Nimesema ngapi? Opa.
70.
Na mimi nasema kwa alete 7,000.
Saba.
Si hiyo ni fungu la 10 ya ngapi?
Ya 70.
Ya 70K.
Mnanipata kweli nini?
Yes.
over 70
Mnanipata kweli?
Ndio.
7K ni fungu la 10 ya ngapi?
Ya 70.
Ya 70,000.
Amen.
walikula pesa zangu.
So that there is that money utapata na Sunday uniletea hiyo 7,000. Wewe sitaki kujua inatoka wapi. Sasa ukishatoa hiyo 7,000 itafungua hizi zingine zote
Amen. Yes.
Amen.
na mzee atakuja.
Amen.
Amen.
Asante Baba.
Na mzee akiingia msharengeshiwa tajiri wote.
Barikiwe.
Haleluya.
Waendelee kuonekania wenye
Amen.
Na amen.
wanalia kama mimi.
Mungu akapata kuwaonekania, akapata kuwasaidia.
Amen.
Mali unasikia rafiki yako analia kama mimi, usimwache.
Nasema Yesu asikie na atende. Usimwachilie. Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Baba, katika jina la Yesu Kristo na kuinua mtakatifu takatifu, nasema ni asante kwa matendo yako makubwa umetenda juu ya ndio mfalme wa Israeli.
Yes Baba. Ndio Baba.
Asante kwa ule ushuhuda ambao wachawi umetoa katika anga ya kanisa lako mfalme wa Israeli.
Yes.
Na kwa mahali pale ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayefungua mfalme wa Israeli.
Ndio Baba.
Bwana majeshi kama wanganga na hata wachawi na kushuhudia, hata sisi tutakufa sifa na hata utukufu mfalme wa Israeli.
Yes. Ndio Baba.
Bwana majeshi kama Daudi tunashinda katika nyumba lako takatifu.
Yes.
Jehova, tukitangaza matendo yako makuu siku na hata mchana.
Ndio Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio Baba.
Yes.
Baba, naomba kazidi kuniongezea neema na kibali na nguvu ili nikutumikie zaidi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio Bwana.
Asante Bwana majeshi, manake utainuliwa juu ya maisha ya huyo mdada, juu ya ndoa yake na juu ya kazi ya mikono lake,
Asante Bwana.
Ndio Baba.
Yes.
ili ukazidi kumtendea usiku na hata mchana madhamaki mwenye uwezo.
Ndio.
Naomba kama vile amekwamba katika moyoni mwake,
Ndio.
Yes.
Bwana majeshi ukapata kumtendea ukiwa mje mbinguni.
Ndio Yesu.
Naomba ukazidi kutimiza, manake ni Mungu. Jehova, sasa nafungua safari ya mume wangu kutoka mahali pale nyumbani ili
Timiza Bwana. Yes.
Fungua Baba.
akapate kuelekea mahali pa Nairobi, mthamaki mwenye uwezo.
Yes.
Naomba ukapate kuondoa vikwazo na pingamizi.
Ndio.
Naomba ukapate kuondoa vizuizi za kila aina katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes.
Baba, naachilia malaika wa moto, malaika musako, ili akapate kumtangulia kwa mahali aliko mthamaki mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Achilia. Yes. Ndio.
Ndio Baba.
Tenda manake ni Ebeneza na kuleka kama Jehova, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na nasema amen.
Tenda Bwana.
Amen.
Mungu atakubariki dada,
Mungu
Asante.
na Mungu atakusaidia.
atakubariki dada, na Mungu atakusaidia.
Amen.
Sasa msichana wako ana miaka 11 na nusu, amesema miezi 6.
Na nusu. Yeah,
5, 6.
5 6 hapo. Sasa unajua Helen mama kanisa nani kwako? Helen Chwea.
Ile Mchweya.
Chwea.
Ni wakina mzee huku tunaitana cousin.
Kasi ni he? Oh, nini mnaulizananga na yeye? Ni bibi ya pili.
Bwanake alikuwa anaitwa Chweya.
Chwea?
Bibi wa kwanza yuko. Huyu mama ananipenda sana.
Anakupenda sana.
Na huyu wa pili tulikuwa hiyo chama na yeye. Naye pia alikuwa ananipenda, ananitanga hata kibarua naenda nafanya kwake. Na kuna mama wengine.
Na mama wengine kama watano hivi.
Kuna Oliver, Mokeira, Eleni Chweya, Agnes.
Oliver, Mokeira, Helen Chwea, Agnes,
Ndio walikuwanga mama jama.
Mama Chama. Ndio akabaki na hizo pesa zote.
Ndio nilikuwa mdogo wao. Na ndio mimi nilikuwa na wa control.
Una control. Sasa wakaona kuna nyota mzuri.
Kachukua pesa zangu.
Wakachukua pesa zako.
Nikiitisha.
Watatuma saa hii. By fire by force.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Wanatuma by fire by force.
By force.
By fire by force.
Amen.
Sasa hiyo ile ni Chwea aliingia Illuminati lini? Unajua ni Illuminati?
Sijui, lakini nikienda hapo 2010 nilikuwa nasikianga si mzuri.
Ulikuwa unasikia si mzuri.
Lakini mimi sikuwa na ile ya kufuatilia.
Maana unajua Mungu.
Nilikuwa natangaza upendo, tupendane.
Sasa mama yako kwanza alikuwa anaenda kanisa gani?
SDA.
SDA. Sasa mama mkwe.
Mama mzazi ama mama mkwe? SDA.
Sasa kwa Catholic.
Aliama.
Akaenda wapi?
Alisema walimhamisha tu, sijui wanamsemea hana kitu kwake.
Ni maskini.
Kwake hakuna maendeleo. Akatoka tu hapa akaenda Catholic.
Na sasa huyo Eleni kwani alikuwa anataka kuolewa kwake?
Kuna wakati aliniambia kiwa nafanya kazi kwake. Saa zingine huwa nilikuwa nafanya, bado mimi nilikuwa mwanabiashara, nikichukua maharagwe ananitia kujia kwangu. Naenda napima, nachukua napima, nauza, naleta pesa. Akaniambia mimi naona wewe ni mwerevu. Ulisoma ukafika klasi ngapi? Nikamwambia mimi nikanyaga high school. Hivyo tu ndio nilimjibu. Akaniambia ingewezekana ungekaa kwa hii boma yangu. Nikamwambia kwa nini? Unajua ngawa sasa tunaitana cousins kutoka huku kuja hapa itawezekana, lakini bado mimi napenda bwanangu hata kama hana kitu yoyote nampenda. Akaniambia ingewezekana ungetoka huku.
Sasa kazi ni anataka kuoleka kwake.
Aliniambia hivyo, nakumbuka vizuri sana.
Hapo ndio ninaendea, umesema hivi hapa tu.
Aliniandikia hata maziwa bure, ananitia kwake naenda.
Maziwa na chai unakunywa.
Chai. Anichukulia kwa katoto kako. Katoto ni kerefu.
Ni kirefu. Sasa huyu mtoto mkikaa kwa nyumba anakwambianga Mungu atafanya nini?
Huyu Sheila wangu.
Huyu
Kuna wakati nimelia sana kwa nyumba yangu ikakuwa machozi. Ikiwa nakata napika kikuri, mtoto anakuja, mama, usishinde ukilialia, aliyejua atakuacha.
Lia juu. Atafungua milango.
Kwa baraka.
Ataweka baraka.
Utakuwa mtu wa maana.
Amen.
Nitasoma, nitakusaidia.
Semeni hiyo maombi itimie katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo maombi itimie katika jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Sasa mzee atakuja na akikuja mkuje kanisa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkuje nini?
Kuja kanisa.
Sasa tumesema akuje Sunday, si ndio?
Eh.
So Sunday hata manage kuja kanisa. So akija Sunday, Monday, Tuesday, mkuje Wednesday no.
Thank you. Thank you, Baba.
Ama unaonaje nini?
Mm.
Si ndio?
Mm.
Eh. Mungu ameshasikia na ameshafungua, sasa usihangaike. Sasa ni kukula na ushibe na upate usingizi na upate amani katika moyo wako.
Amen.
Katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sifa na ya sifa. Imeshatendeka hivyo.
Imeshatendeka hivyo.
Haleluya.
Amen.
Sasa dada, utaombea huyo mume wako Kitui sana.
Utaombea mume wako akitui sana.
Maanake Tony anasema anamtafuta sana.
Manake Tony anasema anamtafuta sana.
Anataka aidha wewe ukufe ama huyo akufe.
Anataka aidha wewe ukufe ama yeye akufe.
Na kama mtaishi usikae kwa hiyo ndoa, anasema amesema hivyo.
Na kama mtaishi usikae kwa hiyo ndoa, amesema hivyo.
Unaelewa? So itabidi ukae katika maombi sana na waache mambo ya watu na waache shughuli za ulimwengu na udumu katika kanisa.
Itabidi ukae katika maombi sana na uache mambo ya watu na uache shughuli za ulimwengu na udumu katika kanisa.
Hauna kazi unafanya kwa nyumba.
Hauna kazi inafanya kwa nyumba.
Wakati wote kuna kanisa, kuja kanisa.
Wakati wote kuna kanisa, kuja kanisa.
Kuja hapa uombe na Mungu atakusaidia.
Kuja hapa uombe na Mungu atakusaidia.
Amen.
Lakini the moment utakaa kule kwa nyumba, utakaa kuhangaika.
Lakini vile utazidi kukaa kwa nyumba, utakaa kuhangaika.
Kuna mimba imetoka ingine.
Kuna mimba imetoka ingine.
Nilimwambia niko na mimba, akaniambia hawezi kubali mimba na nitoke niende.
Anakuambia usikubali mimba.
Atanipea 10,000 nikatoe. Mimi nikamwambia siwezi toa. Ndo akaniambia nitakupea 500 itakufikisha kwenu. Nikamwambia sawa, Mungu asikie tu hiyo maombi utapewa tu 200.
Lakini mbona haukuteka ule 10,000? Si ungechukua ile 10,000. Kwani mnapewa pesa mnakataa? Mimi nataka pesa kulipa kanisa.
Ndo akuje kulipwa, ndo akuje kulipwa.
Eh?
Tulikosana, akaniambia toa hii takataka yako nje, mimi nataka kufunga nyumba, nataka kuenda kukaa huko base na wanaume. Nikamwambia tu sawa, Mungu asikie tu. Akachukua kisu, akanishikia kisu, akaniambia toa hizi vitu. Mimi nikaanza kutoa.
Hii mapepo ni hatari. Imeona vile mzee yake sasa anafanya kazi mzuri. Hii mapepo ni mbaya. Hii mzee anafanya kazi yako na bidii, lakini hata hii mimba ikiingia na itaitoa tu. What? Ai ai ai. Hata ni nyongoba. Mapepo hii. Semeni shindwe milele na ichanganyikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Ishindwe milele na ichanganyikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Nataka nichukulie hiyo data na hii nipelekanga pole pole iache kufanya hivi. Nataka nichukulie hiyo data. Dada, niambie Moraa ni nani kwako?
Moraa ni nani kwako?
Bibi ya ndugu yangu.
Eh?
Bibi ya ndugu yangu.
Bibi ya ndugu yako. Nini mnaulizana na yeye?
Mimi sina makosa na yeye.
Eh.
Sababu yeye ndio alikuwa ananionea vibaya kwangu.
Eh.
Sasa nilikuwa naishi na bwana yangu zamani.
Eh. Eh.
Tukafika wakati mwingine tukakosana.
Eh.
Nikaenda kwetu.
Mkaenda kwenu? Uh-huh.
Karibu miaka 10.
10 years.
Yeah.
What?
Wanafurahia, wanapata, yaani walifanya sherehe juu nilienda.
Eh. Eh. Eh.
Sasa Mungu akanionekania.
Eh.
Mama yangu mke akakufa.
Eh.
Wazee wa kijiji ya boma wakaniita ngakuja.
Eh.
Wazee wakakaa kikao.
Eh.
Wakaambia bwana wangu, huyu ndio bibi yako, hakuna mahali ataenda, ako na watoto hapa.
Eh. Eh. Eh.
Walikuwa wanachanganyia bwana yangu akili yake.
Eh. Akili yako nachanganya.
Anaendaenda kwa na wanawake.
Eh.
Sasa nikaomba Mungu ngasema, Mungu nionekanie hapa. Alafu nirudi nikae na watoto yangu.
Mm.
Sasa wakamwambia hakuna neno yoyote utaweza ambia sisi hapa, wacha huyu mama akae na watoto yake.
Mm.
Huyu ndio kifunga mimba yangu huyu.
Huyu ni mtoto wako?
Ni wangu.
Ya.
Ni wangu.
We.
Kuna wengine wawili, kijana ndio mkubwa, msichana mwingine, huyu ndiye anafuata huyu msichana.
Huyu ndio na mimba mwenye ako na nyota. Na ndiye sasa.